Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Mheshimiwa Sheikh wetu wa wilaya ambaye ndio mwenyeji wa shughuli hii pamoja na mkuu wetu wa wilaya, na mimi si mjuzi sana wa itifaki, kwa hiyo mtanisamehe nisije nikakosea mbele mwenyekiti wa chama na timu yake upande huu ya uongozi, upande wa pili mama yetu aliyozungumza na mgombea. Itoshe na mimi niige ule msemo maarufu wa kusema itifaki imezingatiwa. Uwepo wangu hapa ni kumwakilisha Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania ambaye amepata dharura akaniomba nimwakilishe, na kwenye kile alichoniagiza niseme, nikiri kwamba kwa kiasi kikubwa nimefilisiwa, manake wote waliotangulia kusema wamechukua maneno yale yale na kuniacha mimi, wanavyosema Waingereza, niwe speechless. Ambacho hawakukisema ndio mimi nikiseme. Kwa Mheshimiwa Mufti anazungumzia wasia wake, ujumbe wake na kufurahishwa sana na hili kutoka kwenye msingi wa maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye Mtume alitaja mambo matatu. Alisema, yoyote kati yenu atakapoianza siku yake akiwa ana amani nyumbani kwake, ana amani kwenye mazingira yaliyomzunguka, atakayeianza siku yake akiwa ana afya njema kwenye mwili wake, na atakayeianza siku yake akiwa ana chakula cha siku ile, huyu Mtume amemfananisha ni anakuwa ni kama vile amepewa dunia yote ameimiliki. Maneno haya maana yake mambo matatu haya ni mambo muhimu ya msingi, yanatakiwa yalindwe kwa kila namna: amani, afya na uhakika wa mtu kupata chakula chake. Kwa hivyo kipindi chote nyinyi ni mashahidi kwamba Mufti amekuwa akilizungumzia sana jambo hili la amani, kwamba Waislamu katika nchi hii wawe ndio vinara wa kulinda amani, wahakikishe amani hii haipotei, na wao waambukize wenzi wao vile vile, washirikiane kwa pamoja kuhakikisha nchi yetu inaendelea kuwa katika amani. Sasa hili ilikuwa niliseme kwa kirefu, lakini waliotangulia kusema, wasemaji wetu walioanza na viongozi wetu waliofuatia pamoja na mbunge wetu mtarajiwa, wote wamegusia suala hili la amani, na naamini na sisi tumeona umuhimu wake. Kwa hiyo tulishike na tulifanyie kazi. Jambo la pili, sisi tumeambiwa, mmoja katika msemaji amesema kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema uzuri wa Uislamu wa mtu ni kuacha kushughulika na mambo yasiyomuhusu. Hapa pana jambo la kuzingatia. Tumeambiwa takriban viongozi wetu wote ni wakazi wa Kibamba. Maana yake wanajua yanayowahusu watu wa Kibamba, na kwa sababu uzuri wa Uislamu wa mtu ni kuacha yasiyomuhusu, ni vema basi nyote mkashughulika na mambo yanayowahusu ambayo yameguswa hapa na mkuu wa wilaya, kwenye elimu, kwenye afya, kwenye mambo ya uchumi, kwenye mambo ya maadili. Hakuna mtu sahihi wa kuwavusha hapo kama sio yule ambaye na mwenyewe ni mkazi wa hapo hapo. Lakini kubwa la kuzingatia, amesema kwamba yeye pia nimesikia hapa jina amechagua mwenyewe au mmempa jina la Bi Mwajuma. Sasa pengine ametumia jina hili kuwasogeza karibu.
Na ukarimu huu muutumie vizuri, na nyinyi mjipange kwenye yale yanayowahusu kwenye eneo lenu, ili mkikutana naye mumrahisishie kufanya kazi ya kutatua yale yanayowahusu, kwa sababu tayari mko karibu na mmejipanga. Mimi niliwahi kuishi Uingereza takriban miaka 10 na zaidi. Mmoja katika wanasiasa alisema maneno haya na mimi nimeona niyarudia. Anasema alipokuwa anaanza siasa bado kijana mdogo, kulikuwa na wimbi pale Uingereza la kupinga mambo ya nuclear. Kwa hivyo yeye akawa anaongoza wenzie wa sign ile petition ya kupinga kwamba hawataki. Akazunguka akafika kwenye nyumba ya bibi mmoja mtu mzima sana. Alipogonga mlango, bibi akafungua, akamuuliza nikusaidie nini? Anasema akamwambia, bwana, kuna masala ya nuclear na nini, kwa hiyo tunakuomba usaini petition ili tupeleke kupinga. Ili ni tatizo kubwa sana duniani. Yule bibi akamwambia, hilo mimi sio tatizo langu. Yule bwana akamuuliza, sasa wewe tatizo lako ni nini? Akasema, mimi bwana, there are so many rats in my house. Can you help? Shida yangu mimi nyumbani kwangu kuna panya wengi sana, unaweza kunisaidia? Maana yake bibi alimpa maneno yule mwanasiasa, anasema akanifundisha kwamba nishughulike na jambo linalomuhusu yule ninayemwendea. Kwa hiyo sisi, au niseme nyinyi kwenye Kibamba, kwa sababu mimi si mkazi wa Kibamba, mnayo yanayowahusu na mnaye mkazi mwenzenu, shirikianeni naye kwa pamoja, aende kule anakotaka kwenda, na huo ni mwanzo wa safari. Safari yake iendelee ili mtatue yale yanayowahusu. Kwa niliona na hili niliseme ili lichangie kwenye lile ambalo nadhani ni muhimu sana. Lakini la mwisho la kumalizia ni kwamba utulivu huu, amani hii ni jambo muhimu sana, lakini lazima litanguliwe na uzalendo. Wiki imepita, nadhani ni wiki hii hii, siku ya wiki iliyopita tulifanya uzinduzi ambao mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Mufti juu ya kitabu kinahusu Uislamu na uzalendo, kwa sababu wapo baadhi yetu wanaamini Uislamu mbali na uzalendo mbali. Wapo baadhi yetu wanaamini ukishiriki kwenye uzalendo sana unaacha Uislamu, kwa sababu moja ya sehemu ya uzalendo ni kupenda nchi yako, kuwapenda watu wako na kuwa tayari kupigania nchi yako kwenye maslahi yake na hali yake nzuri iendelee kubaki. Kwa hivyo hili ni muhimu sana, tufundishe uzalendo, tubebe uzalendo, tuusimamie uzalendo, tusimamie kwenye siasa za mambo yanayotuhusu, tusiletewe yasiyotuhusu tukayabeba tukayafanyia kazi. Tunawe yanayotuhusu kwenye maadili, kwenye afya, kwenye elimu, kwenye uchumi, hayo ndo tuende nayo. Na hapa nigusie jambo maalum kwa kina mama kwenye Uislamu, na nimwambie mgombea nisikie vizuri. Aya ndefu kabisa ni aya inayozungumzia deni. Hii maana yake inaonyesha uzito wa deni. Sasa hivi kumekuwa na vikundi vingi na kampuni nyingi za kukopesha watu, na mara nyingi kina mama huingia huko kwenye kukopa bila kuwa na taaluma nzuri ya fedha. Matokeo yake ndoa zinavunjika, fanicha zinachukuliwa majumbani, gari zinazunguka, ili mradi kunakuwa na vurumai. Nichukue fursa hii basi kuwaomba akina mama mjipange vizuri, na mgombea akivuka kwenye nafasi hii kwa kushirikiana na shehe wa wilaya, pengine tuweke utaratibu sasa wa kufundisha nidhamu ile ya mambo ya fedha inayoitwa financial literacy, isaidie huyu mtu anayekwenda kukopa awe na elimu na hili jambo, kesi zipungue kwa mkuu wa wilaya za vurugu, ili tuweze kwenda sawa sawa. Mwenyezi Mungu ajalie kongamano hili litimize malengo yake, Mwenyezi Mungu atuongoze katika kheri. Mwenyezi Mungu ajalie uchaguzi wetu uwe wa amani na usalama. Mwenyezi Mungu ajalie nchi yetu idumu katika amani yake. Mwenyezi Mungu amjalie rais wetu na wote wanaomsaidia kuendelea kufanya kazi iliyo nzuri waliotufanyia na waendelee kutufanyia iliyokuwa nzuri zaidi. Baada ya kusema haya, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.